Msafara wa viongozi wa upinzani ulishambuliwa na wahuni ambao walirusha mawe na kuharibu magari ya wanasiasa hao katika eneo la Chwele katika Kaunti ya Bungoma katika siku ya pili ya ziara yao magharibi mwa nchi. Vijana walionekana kutupa mawe na kuharibu magari ya viongozi wakiwemo Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i na Gavana wa Transzoia George Natembeya. Viongozi hao wamemnyoshea kidole cha lawama Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula kwani tukio hilo lilifanyika katika ngome yake ya kisiasa wakati ambapo ubabe wa kisiasa kati yake na Gavana Natembeya ukishamiri kuhusu nani ana ushawishi mkubwa eneo la magharibi mwa nchi.
Nyinyi mmetumika vibaya, si ndio? Huyu Raila mnamsaidia, mnampatia kura, anatoa fujo, anaingizwa kwa serikali, anawacha nyinyi kwa mataa.
Kuna majamaa wawili wamekaa pale ati wanakula kwa niaba yetu, ati wakishiba sisi tumeshiba. Nyinyi mnakubali maneno? Sema tawe, sema tawe.
Wanabeba rungu, wameingia hapo kuvunja maduka ya watu, wameletwa na watu wa upinzani. Mbona hawajawakamata? Sababu walikuwa huko na polisi wakifanya hayo maneno. Nyinyi mnakubali maneno kama hayo?